Ningependa kuhakikishia wakazi wa Arusha pamoja na watumiaji wote wa huu mpaka wa Namanga popote walipo kwamba hali ya mpaka ni shwari na hakuna mgomo wote mpaka sasa hivi. Na hapa tupo na kiongozi wa TRA, lakini tupo pia na kiongozi wa wasafirishaji. Kwa kweli hali ni shwari, hakuna mtu yote anayemzuia mtu kufanya jambo. Na mimi kwa fursa ya pekee nipende kuwapongeza sana uongozi wa TRA hapa mpakani, lakini pia uongozi wa chama cha wenye endesha shughuli hizi za kibiashara, kwa sababu inavyoonekana umefanya vizuri, hakuna mgomo katika sehemu hii, biashara zinakwenda vizuri. Nasema tu kwamba hapa kuna changamoto iliyotokana na fursa za ufunguaji wa biashara. Biashara imekuwa ni kubwa sana, na wenzetu wa upande wa TRA wanajaribu kushirikiana na wenzetu wa KRA kuhakikisha kwamba upande wa wenzetu upande wa pili basi wanaweza kupitisha magari kwa haraka, kwa sababu tunashukuru kufunguka kwa biashara, kufunguka kwa fursa kumesababisha kumekuwa na magari mengi, lakini niwahakikishie kabisa kwamba hakuna mgomo na hali ni shwari. Toe onyo tu kwa mtu ambaye anataka kujaribu kufanya kitu kama hicho, vyombo vya dola tuko makini na tuko wepesi sana kuweza kukabili jambo lolote ambalo linaweza likakamishwa shughuli hii nzuri na ufunguzi huu ambao kama tunavyojionea hapa magari ni mengi yanaendelea kupimwa na kuingia na kutoka, lakini tusiweke tena changamoto nyingine. Kwa hiyo mimi nitoe onyo kwa mtu yote ambaye anataka kujaribu kufanya kitu kama hicho, kwa kweli kwa mpaka huu asahau kabisa kwamba tuko makini na tutahakikisha shughuli zinakwenda vizuri kabisa. Asante.
Naitwa Odax Asheli, ni afisa mfawidhi wa mpaka wa Namanga. Nachoweza nikakisema hapa ni mpaka umefunguka. Mpaka umefunguka, magari ni mengi, lakini kazi zinaendelea kama kawaida. Hakuna mgomo, tunashukuru kwenye hilo. Na tunashirikiana na wenzetu wa upande wa Kenya, na hata leo tulikuwa nao tunaangalia, tuna survey ukubwa wa foleni. Wanaendelea kutusaidia kwamba wanaendelea kupushi upande wa pili ili magari yaweze kupita vizuri. Lakini hali ya mpaka ni salama na hakuna mgomo wote.
Kwa jina naitwa Josephat Moleli, ni msemaji wa wasafirishaji wa malori Tanzania CHAWAMATA, msemaji pia wa kanda kaskazini Namanga. Lakini kwa mfano sasa hivi unachojua kinachofanya foleni inaendelea kuwa kubwa ni skana ya Kenya inalemewa kutokana na skana yenyewe ni ndogo. Nadhani kwa siku inaweza kupisha gari 186. Kwa hiyo sasa inazidiwa mpaka gari 250. Kwa hiyo inazidiwa. Nashaka nao kikao. Kwa tunasema naomba kama serikali kwa pande zote mbili mjadiliane kwamba ile skana pale kwanza, kitu cha kwanza iondoke pale, itolewe pale, watoe ndani ya yadi, wakaipeleke kule nje, watafute eneo lao la kuweka skana kama wengine wanapofanya. Kwa sababu inaendelea kuchangia kwa uwanja ule ni mdogo, kwa magari yanakuwa yanashindwa kuingia kwa wakati. Nadhani jaribuni sana serikali kutuangalia upande huo ili waweze kutoa skana pale ndani.